Na mkono namna hii kama mkata kitumbua. Next ni visa. Akakupigia simu hapo anadai balance. Simu ikaita shir, ndo huyo hapo Kadama anatuma hatmi. Kadama si uje mmalize na huyu demu. Huyu amefika. Haya, amekuja.
Kwa nini mnapenda kudanganya ukai? Watu nawasaidia vile mnapenda kudanganya.
Nataka mzungumze vizuri na huyu demu.
No, hapo wacha nikwambie vile anafunika.
Wacha tuongee na yeye.
Hiyo congratulations nawaambia hakuwa na part ile nini ya kutolewa vidole inaitwa aje, good conduct. Akaenda akaipata, nikamwambia congratulations. Kwa nini nani unadanganya? Sipendi kudanganya.
Mi nimeweka screenshot, nimedanganya nini?
Sipendi watu waongo. Hapana, si nilikuambia kabisa, nikuambia mpaka ulichukua siku gani? Don't lie people.
Wamesoma hapo congratulations.
Ni vile niko kwa train.
Si ni wewe uliandika congratulations.
Mi sipendi vitu ya uongo.
Sasa wamesoma hizo screenshot.
Na hiyo jina umeniharibia. Walai ni kurudishia mamangu aliye kaburini.
Sijakuharibia jina Geoffrey, nilikupigia simu.
Thank you.
Mimi wacha sasa nikwambie Geoffrey, haukuwa umejua.
Hiyo ujinga yako peleka huko.
Unaona ulinitumia audio nikakujibu na text.
Sasa wacha nikuulize, akili yako sio smart. Nilikuambia congratulations, umeenda kupata documents. Sense kwa nitaitikana. You are lying. Go lie people stupid.
Lakini Geoffrey,
Mimi nitabaki kuwa celebrity, nothing else.
no, Geoffrey subiri kidogo.
Piga nduru, piga nduru, piga huko mniharibie jina, nothing else.
Geoffrey, acha nikwambie, unaona sasa jina gani nimekuharibia?
I know who I am. Walai Bosskhan, wacha nikwambie hiyo 50K, hiyo
Unaona ulinitumia ujumbe.
Lipa, mlipe pesa yake Geoffrey.
50K nikumrudishia, labda ndio na mamangu. Thank you.
Si nimekwambia mimi sina shida, we chukua.
Simulipi huyu msichana muongo.
Mi unaona
Mlipe pesa yake.
So what?
ule Mungu mwenye alinibariki akanipea hizo, bado ndiye atanipea.
Hata wewe umelipia mzungu, si umenunua gari mbili. Gari mbili si za mzungu, si umemwibia.
Bora kitu ya maana uwai.
Kumdanganya umbwa hii, mimi nikupembeleza.
Unaona hii machozi namwaga hii machozi nalia, aujui nilifanya nini ikapata
Unamwaga na gari mbili ziko kwa barabara umbwa hii. Gari
Ni za kwake
hizo pesa.
na unatolewa.
Geoffrey. Gari ni za kwake.
Unatolewa kwa Uber.
Venye unaikatalia ichukue, usinilipe, uweke endo kamaliza sina shida.
Unatolewa kwa Uber. Bosskhan, mark my words, anatolewa kwa Uber saa hii. Wacha nipige berini. Naandika barua zozote, huyu anatolewa kwa Uber. Boli za Mombasa zote zinatoa
Unaona venye
Uber si ni gari zake.
nani? Mark my words.
umesema unipe, we mwenyewe ndio ulisema
Anaweka outside.
Mlipe pesa
utanirudishia
Umbwa hii.
yake tu basi yaishe.
pesa.
Si mimi ndio nilikuweka kwa Uber, umbwa hii.
Mimi hata sikuwa na ubaya, sikuwa na ubaya
We mlipe pesa yake mambo
Gari ni zako
na wewe. Mi hata
muyamalize Geoffrey.
umbwa hii.
ilikuwa nikupea pesa zingine.
Utalia mpaka utoe mkundu nje.
Ni sawa, ni sawa.
Takataka umbwa hii. Unaongea na prince.
Mimi nikikupea pesa sikuwa na bad intentions kwako.
Prince mwenye ni Bosskhan, wacha nikwambie kitu inaendelea hapa. Unaona ule tali mwenye nileta majuu.
Mara ngapi umeniona kwa gift ya kwa life yako nimeanza
Huyo tali nileta majuu hata kama nikishukishwa.
Ngoja,
kukaa gift wako?
Ndio wanadanganywa nani?
nipeni mic.
Kumaanisha nilikuwa na uzuri.
Wait, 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 wait.
Unaona?
Takataka hii attention seeker.
Ngoja nimekumute. Nimekumute. Geoffrey pia nimekumute.
Takataka. What?
Nimewamute nyinyi wawili.
No, nisikie simu
Hata nitusi venye
We.
inakupenda.
Sina kumute, simsubiri niongee kuma.
atanitusi.
Astaghfirullah alazim.
Ai, kwani sina platform? Are you stupid?
Kama unayo si uende sasa, Geoffrey, simlipe pesa yake udemu yaishe.
Are you? Nimulipe na mkundu. Mark my words. Thank you. Go and.
Emshuka hapa. Nenda kanitukane huko. Lipa pesa yake huyu. Na hii the way mnamzoesha mtu anajifanya namna hii hapa. Eti ghafla ataenda kumgombanisha eti na mume wake, eti ana magari mawili. Si ni maisha yake? Ni maisha ya huyu demu. Eti unampeleka majuu. Mpaka ID ambayo ulitengeneza ID ya majuu. ID ya majuu fake. Imenifikia hapa. Mogaka, wewe unataka kwenda kwenu wewe, unataka kudipotiwa. Deportation Margea. Deportation inachemka majirani. Ah, Mogaka. Ni mwizi. Hata wewe unaiba 50K. Pesa ya mboga kabisa unaiba. Tena unamwibia mtu ambaye anauza kasusu barabarani. Kweli? Kweli? Unatengeneza mpaka ID bonoko. Haujui kwamba kutengeneza hiyo ni fraud, si ni fraud, mtajua wenyewe huko. Unajua hiyo ID ikipelekwa tu polisi wewe na watu ambao ulienda ulishare nao kupitia simu yako, umekwisha. Umekwisha wewe. Umekwisha. Na majirani jana mambo yalikuwa ni mengi. Nyakwar Janeko alikunywa sana pombe na akaja akafunguka kadri awezavyo. Mwisho wa siku akakanyaga watu. Na mimi sikuwa na haja ya kumzuia kwa sababu alikuwa ananiambia Bosskhan, tulia. Si umenileta nifunguke. Naambia haya tulie, ngoja nitulie tu.
Leo rais wa Mazuzu naye pia amerequest. Mnasemaje? Nimetoka kumwunblock muda si mrefu. But nilikuwa si unblock, but nikagundua kwamba ngoja ni unblock, huenda tukazungumza hapa. Haya, mshare live kwake haraka sana before tuanze. Akuje. Atakuja before tuendelee na mambo mengine. Tapuru guys, tapuru, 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 share live kwake. Share live kwake tafadhali. Najaribu kuweka hizi boxes sawa. Kwa bodi kuna kitu mnakiona, simu yangu hainionyeshi kitu. I don't know. Kuna kitu mnakiona hapo kwa bodi hapo juu. Hii nyingine hainishow kitu au nitoke niingie nitoke. Yes, iko. Ngoja nitoke niingie tena. Okay. Oh, nao ndo naiona sasa. Oh. Ndo naiona. Moderator ambao utamuona mali safi hapo chini utamvuruta kama ameshafika. Sababu guest yangu imejaa watu, sijui hata tunaulizana nini. Guest imejaa full full. Hata akaunti yangu siioni. Na Bansi pia lazima ikiwa hajaja tukuja kuja Bansi. Sasa unaona wanakuja watu wengine. Wanapanda watu wengine ambao hata sijui wanatoka wapi yani. Tokeni kwa guest tafadhali. Tokeni kwa guest please. Na Nandi ndo huyo. Sasa tuanze na nani? Tuna Nandi, Bansi, kuna mali safi, hata mimi mwenyewe nina mambo yangu chini ya maji, lazima niwaeleweshe kitu gani kinaendelea. Tapuru, tap tap the screen. Tuko slow, tuko very slow, even shares. Even shares. Angalia hizo share. Alafu mnataka tuanze. Angalia hizo share ziko hapo. Sianze hatujafika. Tapuru ziko chini. Shares ziko chini. Tusipimane bangi bwana. Bansi. Bansi kwani yuko hapa already? Bansi umeshafika. Kuna Bansi, kuna Nandi, kuna Mali Safi. Mambo ni mengi, sielewi hapo yani. Nandi. Oh, Nandi. Nandi umeshafika hapa. Mko. Ooh, Abububutu. Thank you so much. Thank you, thank you. Si, moderator nisaidie kushusha watu ambao wametuma request kwa guest yangu tafadhali. Labda walikuwa na tap tap wakajikuta hapo juu bila kujua. Hebu mjikague kama mjatuma request kimakosa, nitawablock bure, mnaniumiza kichwa. Tafadhali please. Na saumu ya leo imenipiga. Hey, laiti mngelijua. Yaani leo saumu ya leo imenipelekesha kidogo ni fenti, nikafenti nikafentuka. Fenti nikafentuka. Yaani ushakuona mtu ana fenti, anafentuka ghafla, ndio ilivyokuwa ya leo yani. Imenipeleka speed kinoma noma. Moderator mwenye uwezo wa kunishushia watu kwa guest tafadhali. Na watu ambao mnatuma request sipandishi mtu tafadhali, shukeni tafadhali, please please please. Nitakuja kukublock bure baadaye uje kusema oh aliniblock without reason. Na reason nimeshakwambia. Simshuke lakini tafadhali. Wewe Nandi uko wapi? Wakupanda mko wapi? Nikishaanza mambo yangu ukaja katikati utaenda sehemu nyingine. Wewe ni block mtu mwingine hapa.
Nishasema nikiwa live sipendagi mushene. Thank you. Kuja hapa. Unaenda wapi? Hakuna kutoroka, lazima nikublock. Nilishasema nikiwa live sitakagi mshene. Kuja. Haiwezekani ukanitoroka. No, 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 no. Umeenda. Ah, umenitoroka. Santa, how are you doing my darling? Amenitoroka huyo. Ah, roho inaniuma kudadeki walai. Roho imeniuma. Amenitoroka kidogo nimkulishe block. Amenitoroka huyo. Nikiwa live yangu sitakagi mshene yani. Kwa live za watu wengine sitakagi. Anitieni basi. Mtumeni hatumi tafadhali, nitieni basi. Rais wa Mazuzu awepo, niwepo na Nandi pia at the same time. Nandi, Nancy, basi. Na ujue nikishaanza programu yangu utaona wanajitokeza. Pole pole BK. Ooh, thank you. God bless you my darling. God bless you. Shukrani sana, Mungu akuzidishie ulipotoa. Akuzidishie ulipotoa zaidi na zaidi na zaidi yani. Hapo. Thank you so much. Ooh, thank you. Thank you. God bless you. Thank you Abujobojo. Ngoja.
Unanisikia?
Ngoja, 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 ngoja. Wewe nani si utume Nandi na kusubiri wananiambia uko kwa guest ndo niko nakuita. Nimeshusha watu wengi kwa guest kwa sababu walikuwa ni wengi. Huyu hapa. Basi. Mambo ni mengi duniani. Ngoja tusikie ya Musa. Aya. Fungua kamera tafadhali na usalimie watu. Hello. Unmute.
Mambo,
Mambo ni poa, habari yako?
niko poa.
Haya. Una ni nani huyo?
Hmm?
Background yako ni kama kuna kelele kwa background.
Ndio maana nimekuja bedroom, ni yangu iko huko sitting.
Una mgeni?
Sasa sijui itakuwaje.
Tufunge mlango sauti au?
Oh, sawa. Sasa iko better.
Si unaona sasa, makofi kwako. Unaona uja. Habari za siku,
Niko poa, siku mingi.
unaendeleaje na biashara huko?
BOSSKHAN, biashara gani? Mi niko salama. Majirani.
As long as maisha yanaendelea, don't worry. Biashara ni biashara, maisha ni maisha. Thank you my darling, thank you so much. Nikisema biashara wewe unanielewa.
Mhm.
Sasa hapo ndo panapofaa zaidi. Biashara ni nzuri, si ndio?
Iko sawa, si mbaya. Ni kuibiwa tunaibiwa.
Okay, good. Sasa kuna issue ambayo imenifikia mezani kwangu hapa before nianze.
Mm.
Nasikia una matatizo amekufika na matatizo haya ni mazito sana.
Mhm.
Inasemekana kwamba taarifa za ndani chini ya carpet, inasemekana kwamba baada ya Kadama aka Geoffrey aka Baba Misamba, thank you, God bless you, aka Baba Misamba kutoka Germany Baada ya kutoa mwanaume kumtoa Kenya au Kenya kumleta Germany, ulizama inbox yake na ukaanza kuzungumza na yeye, na baadaye baada ya kuzungumza na yeye mkakubaliana bei ya kukupeleka Ulaya au majuu. Akakuongelesha vizuri, akakuambia mambo ya 500K, shilingi 500,000 Kenya shillings. Mkakubaliana vizuri, mkaanza kulipana mdogo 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 mdogo. Sasa basi, story si ya kwangu, nataka kujua Geoffrey mlijuana wapi, ili kuwaje kuwaje mpaka mlifikia hapa. Mike ni kwako tafadhali, nipeleke na mtaratara step by step.
Okay. Geoffrey nimemjua TikTok tu. So mi pia najuanga venye amepeleka watu wengine, so na mi unajua nimetamani.
Wait, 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 wait kidogo niweze kublock watu. Meanwhile, comment section hauruhusiwi kutukana mtu wa aina yoyote kwa guest yangu. The reason nakwambia mgeni yote alikuja ambaye amekuja hapa, hata ikiwa ni rais wa Mazuzu akifika hapa, uruhusiwi kumkanyaga. Yeye ndo anaruhusiwa kujibizana wenzake huko, lakini hakuna ambaye anaruhusiwa kumkanyaga mtu ambaye yuko kwa guest juu. Heshimu mtu bwana, watu waheshimiane, maisha ni mafupi. Unamtukana malaya, huo malaya umempa wewe, nitakublock bure. Thank you. Nancy, Nandi, chukua mic sasa nipeleke na mtaratara, mlijuana wapi?
So Geoffrey, hii mpango ilikuwa tufanya hata last year ni ile.
Shika simu vizuri.
Okay, nimeshikilia.
Aha.
Nasema hii mpango ilikuwa tufanye last year but sikuweza juu bado nilikuwa najenga, so ilikuwa ngumu juu nilikuwa na project, but mi nilikuwa natamani sana kwenda majuu. Sasa this year, sasa ni after kumaliza project yangu na kupanga nyumbani, ndio sasa nikasema hii mwaka ni mwaka wangu, mi nataka kurelocate, kuhama sasa. So ndo nikamtafuta mi, akaniambia inawezekana kuna group uko huku Kenya ya dancer. Mara ya kwanza aliniambia dancer ndio atanisaidia, but hii ya pili alikuja kuniambia ni student, ndio sasa na akaniambia 500,000. Mi nikamwambia mi sina shida, hata nikifika mi nitakupea 50,000 shukrani, kando na hiyo 500,000.
Tano.
Mi bora tu nifike, mi nikifika najua penye nitajipanga. Yeah, akaniambia ina shida. Mi akaniambia vitu nafaa kufanya, vitu zingine sikuwa nayo kama hizo police clearance, na juu nikaambiwa inachukua muda, nikaenda nikaungana huko huko kwa hizo maofisi, ikatoka na siku 2, nikascan nikamtumia. Sasa akaniambia sasa pesa ya kwanza wamenitisha utatoa 50,000. Sa mi nikamtumia hiyo usiku, sikuwa na hiyo 50,000 juu aliniambia sasa nikamtumia 40,000 nilikuwa nayo kwa simu, nikamwambia ndamtumia 10,000. Baadaye nikamtumia pia hiyo 10,000. Sasa ikaja 50,000 alikuwa ameniomba ya kwanza. Sasa akaniambia sawa, tulia, ndakuambia the next step. Sasa unajua mi sasa ninajua ni kutafuta pesa in case of any time akiniambia niko na pesa.
Wait hapo.
So kila time nikimuulizia
Subiri hapo, unanipeleka na subiri nikupeleke na mtaratara. Calm down. Roho yako ishushe, usiwe na haraka sana, usinani, yani tuliza, kuwa na energy nzuri, usijali, don't worry. Sababu unaonekana unatakulia na sio vizuri. Guys ambao mnazungumzia 500,000, maana yake ni 500K Kenya shillings. Tumeelewana? Makubaliano ya huyu msichana baada ya kuona Geoffrey Kadama mnayemuona hapa, the con ambaye anatukana watu ni con, kumbe ndo con. Baada ya kuona Kadama ametoa mwanaume Kenya na kumpeleka majuu, huyu unayemwona hapa ni Nandi, watu wengi wanamtambua. Ni msichana ambaye amepitia maisha magumu sana, kwa ambao unamjua 2023 alikuja kwa hii platform akilialia, hajui hata kuosha sufuria, yani anaomba kazi ya kuosha hata sufuria. Wengi walimdharau na kumpiga mawe, mnamkumbuka vizuri, mpaka alipofunga safari yake kurelocate Mombasa. Kazi anayoifanya na maisha yake haituhusu sisi.
But ni kazi ngumu. Sasa basi Geoffrey wameshakutana, sasa huyu demu akamfuata Geoffrey wakaanza kuzungumza. Baada ya kuzungumza, Geoffrey akamwambia ili nikulete majuu inabidi unilipe 500K Kenya shillings, shilingi 500,000 za Kenya. Huyu demu akamwambia ukibahatika kunisaidia nitakupatia shilingi 50,000 for free ya kusema asante. Mambo ni mengi. Geoffrey alitaka hiyo pesa haraka sana ambayo ni ya asante before ya kazi nyingine, pesa nyingine. Demu hana cha kufanya, alikuwa desperate. Ukishasikia habari za maji, wako wengi ambao wamekoniwa, nimepewa mpaka evidence ambao Geoffrey pia amekoni, lakini walitoroka TikTok sababu ni aibu, waliuza mashamba. Nitaweka evidence hapa, tofauti na huyu hapa. Demu akachukua hiyo pesa kama mlivyosikia, akamtumia Geoffrey. Geoffrey akala pesa yote. Sasa baada ya hapo sasa tueleze Nandi, tupeleke na huu mtaratara ikawa vipi bana baada ya kumpa hiyo pesa?
So after one month unajua sasa anipigii simu aniambie venye inaenda. Hiyo ilikuwa last month. Sasa siku nikampigia akaniambia utaenda embassy labda 21 ama 22. Sasa mimi nikamuulizia nitaenda kama ninachukua documents huko ama nipeane nimalizane ama naenda tena nitarudi embassy. Akaniambia hapana, utaenda upeane document urudi tena uende. Nikamwambia juu already niliscan hizo documents zangu zote nikawatumia, mbona nisiende mara moja? Kama ni kutoa vidore nimaliziwe mara moja, juu mi niko Mombasa, nikitravel kutoka Mombasa hadi Nairobi, nataka nimalize shughuli mara moja nirudi, juu niko na mambo zangu nafanya. Ndio akaniambia ni sawa, nitakwambia venye wamesema. Sasa ufuchi ilikuwa leo, sijaipata kitu yoyote, majibu yoyote. Nikasema ni mtext sasa mi niko mtext, eh?
Ukimtafuta ulipokuwa ulimtafuta ikawaje?
Sasa unajua imekaa mwezi sahii, sasa ni miezi 2 sijaambiwa kitu yoyote, step yoyote nini, ni ile tu nastuka, kwani nini inaendelea?
Ulivyomtext?
Sasa leo kumtext ndio akanitumia audio, ni kama sasa ananiambia kama sijui nini afanyangi mambo hivyo haraka haraka ni nini, kama nataka hiyo 50,000 nilimtumia anirudishie. Mi nikamtext nikamwambia ni sawa, haina shida, wewe unaweza nirudishia, ila 50,000 nione njia zingine, juu mimi mwenyewe niko na haraka, nijaribu kwingine, juu ukisema niongoje sijui ndaongojea hadi lini, na muda inaenda, na mi niko na mpango zangu, nataka niondoke. Sasa hapo after kumtext nikampigia sasa, hiyo nikampigia simu, kumpigia simu yani akaanza kuniongelesha vibaya, kunitusi. Na unajua mimi hata kumtext hiyo kunini, nilikuwa nasema nimeongeze pesa zingine juu nilikuwa nasema nataka nimalize haraka ile deni niko nayo hiyo 500K.
Oh, so ina maana shika simu vizuri. So watu wa audio si comment section unaomba aitisha audio. Kila kitu kiko hapa. Nitakukanyaga haraka sana wewe unaandika audio, audio, audio. Muda wa evidence ukifika zinakuja. Usifanye vitu kwa uharaka sana, utajifungua bila mimba. Tulia. Thank you. Hebu nieleweshe hapa. Ulipoenda kumtafuta mara ya
Si unaona sasa leo juu alikuwa ameniambia 21 hajanipea any feedback. Sasa nilikuwa nataka aniambie kunaenda aje. After there nilikuwa nimeweka pesa nimtumie niendelee kupunguza ile deni. Juu nilikuwa nataka ikifika hiyo mwezi ingine nimalize, ikuwe nimebakisha 250 ifike nimalize. Ile ilikuwa nimpe 200,000. Sasa na ndo kumpigia simu akanianza kunitusi, na ndio sasa na ndio nikashangaa, kwani nini kinaendelea? Badala nielezee ananitusi nini nini. Nikamwambia sawa, nitumie hiyo 50 basi niongeze na ile niko nazo nione njia ingine. Ndio akaanza kuniambia hakuna, sijui pesa sina, niongoje hadi wakati nitapata client mwingine ndio nikupe. So ni ile tu na feel painful.
Yani wait. Subiri kidogo nipeleke taratibu. Yaani leo umemtafuta umeongeze 200,000.
Ilikuwa nimeongeze 200,000. Unajua mimi nang'ang'ana nipunguze hiyo deni niko nayo na niambie venye kunaenda.
Moderator, mumu ni mutani mwiti nitakumute muda si mrefu. Thank you, very important.
Kichwa mpasuka macho wahed. Hebu usifanye nikaongea na niko Ramadhani. Ehe, ikawa sasa hiyo 200,000.
Sasa lakini Mungu ni na ndio nikashanga. Mimi nilikuwa nataka nimwambie juu hujanipea feedback leo ni 21, niambie kunaenda aje, ndio after ameniambia nimwambie sawa, niko na 200,000, acha nikuongeze kwa ile 50. Nijue ninaendelea kupunguza deni, nijue ni pesa ngapi nimebaki nayo. Sasa kabla sijajieleza ndio akaanza kunitusi hivyo kuongea, anaambia Shiro sijui nini Shiro, anaambia Shiro simu.
Ngoja ni mute mwiti kidogo.
Unaona?
Okay, tuendelee, tuendelee.
Ndio akaniambia hata ukinichukua TikTok watu wataongea na itaisha. Sasa unaona? Sasa ni ile tu na feel painful, maybe I'm not the only one mwenye amefanyiwa hivyo. Sasa nasema yeah, na ndio nilikuwa namwambia si unipe basi hizo pesa zangu niongeze zingine niangalie njia ingine. Akaniambia labda nipate client mwingine. Sasa sijui client ni mgani, maybe adanganye mtu mwingine tena hivyo.
No, alikuambia harudishi pesa na ulikuwa mpelekee 200,000 akakujibu. Subiri, unajua wewe unajua kupeana story vizuri wewe ngoja nikueleweshe vizuri. Leo ulipoenda kumtafuta, Mwiti nimemmute guys, nimemmute kwa sababu ana distraction victim. Unamaanisha kwamba leo ulipoenda kumtafuta Geoffrey ulikuwa mpe 200,000 ili kupunguza deni, na ukumbuke ulishampatia 50K before. Akaanza kukuongelesha vibaya akijua umekuja kufuata ile 50K ya mwanzo, si ndio? Sasa ndio niko hapo hapo. Sasa nipatie evidence hayo yote ambayo unazungumzia kabla ya yote. Nionyeshe ama maongezi yako wewe na Geoffrey, mwisho wa siku tufikie mpaka kwenye audio ya mwisho ambayo alikuzungumzia.
Unataka niweke huku ama?
Weka green screen. Ooh, thank you my darling.
Unajua natumia simu moja.
Weka green screen. Thank you so much my darling. God bless you Buju Buju. Thank you. Thank you so. Oh my God. Oh. Mtume Muhammad. Thank you. Mungu akubariki akuzidishie Bujubuju. Mungu akuzidishie ulipotoa.
Okay.
Shukrani sana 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 sana. Thank you.
Sasa hapa nilikuwa nisha scan hizo madokumenti nikamtumia. Hiyo morning alikuwa anataka 50, sasa nilikuwa na 40 nikamtumia 40. Sasa baadaye nikamwongezea hii 10.
Hey, yeye ndo amekuambia next ni visa. Mtume Muhammad Kadama amekuwa immigration.
Ni yeye.
Kwa Kadama amekuwa immigration anakuambia eti next ni visa. Kivipi? Hebu nifafanulie hiyo next ni visa maana yake ni nini?
Mimi aliniambia hivyo, si unaona sikuuliza kitu hata. Mbona?
Yaani baada ya kuibiwa pesa alikupigia pale na mliongea?
Hapana, alikuwa unaona juu nilikuwa nimetuma 40, sikuwa nimetuma 50 kenye alikuwa anataka. Sasa alikuwa anajaribu kunipigia nitume pesa. Nijase J50.
Oh, umuongeze pesa nyingine.
Yeah.
Kwa kukushawishi ili utume akakwambia next ni visa. Hey, mama.
Sasa nikamtumia.
Geoffrey popote ulipo Nyabaga, Kadama kutoka Germany. Najua huko hapa, lipa pesa ya wenyewe. Mungu tanisamee, niko kwenye Ramadhani, sina ubaya. Lakini msichana anafanya kazi ngumu gai. Anafanya kazi ngumu sana msichana. Wengi ambao mnajua mnaelewa. You know what I mean. Geoffrey, huwezi kula pesa ya kasusu ya wenyewe, niseme tu ukweli. Huwezi kula pesa ya kasusu ya wenyewe Mungu akakuacha salama. Sasa tunaenda kwenye audio tujue kwamba audio ni yeye au sio yeye.
Nani nitakupanga wewe, tulia.
Eh?
Hizi vitu hasitaki hivi haraka. Ai, mi hizi vitu hasitaki haraka vile. Najua nikiambiwa hivi nitulie natulia. Ai, wewe nitakupigia ama nikutumie 50,000 back kwanza.
Hebu rudia.
Nani nitakupanga wewe, tulia. Hizi vitu hasitaki hivi haraka. Ai, mi hizi vitu hasitaki haraka vile. Najua nikiambiwa hivi nitulie natulia. Ai, wewe nitakupigia ama nikutumie 50,000 back kwanza.
Haya, hebu nipe stories. Kwenye maongezi yenu anakuambia atakupigia na hapo akurudishie pesa so
Ninamfanyisha haraka hiyo.
Umeshika mic.
Anasema namfanyisha, yani niko haraka haraka na hizo vitu hazitaki haraka, ama anitumie ile 50 bob, 50K yangu nilikuwa nimemtumia anirudishie. Ndio sasa mimi kumwambia anirudishie, ndio kumbe kuleta maneno. Sasa ni yeye mwenyewe alisema anirudishie, na mimi nikakubali ndio nirudishie. Hata nikikutumia, wacha nionyeshe screenshot nikimwambia.
Oh my God, thank you. Nionyeshe, nionyeshe. Thank you so much, Gifter. God bless you. May you never lack. Thank you, thank you so much. Nipeleke na mtaratara vizuri. Jamani Geoffrey, Geoffrey najua uko hapa Kadama. Kadama, hebu lipa pesa ya wenyewe. Huyu mwanamke anafanya kazi ngumu, anakutana na wanaume tofauti tofauti mpaka hajapata hiyo 50K ambayo amekutumia. Na leo ulikuwa ule pesa nyingi zaidi. Thank you so much. Ulikuwa ule 200,000, umetoroka 200,000. Sasa angalia. Ehe, hebu tueleweshe hapo.
Ndio huyu nilimwambia ni sawa, tunaweza acha hiyo maneno, anirudishie 50 basi nijaribu njia ingine.
Aha. Akakupigia ukamwambia okay.
Ni yeye aliniambia okay. Sasa hii time alinipigia sikuwa kwa nyumba, ndio akatuma message, sijui alituma nini akafuta, sikuwa kwa wifi, ndio mimi nikumpigia. Sasa ndio kumpigia ndio akaanza kunitusi akiongea maneno mingi hivyo.
Kwani kutumia usibaki empty. Sasa subiri kidogo. Ni miezi mingapi imepita tangu mlianza hizi prosesi zenu mpaka amefikia hatua Geoffrey ya kutapeli?
Documents nilimtumia, wacha nione pesa nilimtumia. Pesa nimemtumia last month, tuseme ni miezi miwili. Unajua mimi kitu
Na yeye alikuwa amekuambia ni muda gani itachukua? Sio poa.
alisema nikituma tu hizo vitu ni hivyo. Sasa mi hata na nilichukua muda na hajaniambia kitu, ni mimi nilianza kumtafuta nikimuuliza mbona imekaa hivyo. Nilitaka nijue ni nini mbona inachukua muda hivyo. Miezi miwili hakuna kitu, hujaambiwa kitu yoyote, hujaambiwa ufanye nini, haujui.
Sio poa. Sio poa.
Hakuna any communication.
Wow. Sio poa. Majirani wote mnaona. Sio poa.
Hata kama venye watu wanasema inachukua muda, mbona anitusi nini nini, kama ni kitu ya ukweli anafaa nieleze. Juu mimi nilimpigia simu anieleze, lakini
Alikutusi vipi ndo tueleweshe, kwa sababu tunataka kujua alikutusi kivipi.
nilimpigia hapa baadaye, nilimpigia simu akaniambia unadhani mimi ni mwongo, nimeleta watu wengi akina Prince, mimi ndio nimewaleta akina nani. Sasa wewe ndio unanipia pressure, na ndio akaambia Shiro hebu mnini. Sasa ndio akaniambia, sasa nikamwambia mimi hata hiyo maneno nimeacha, maneno yangu na yako usiweke Prince katikati, juu ni biashara yetu. Hiyo si suguri, nataka tu niifunge juu mi ndajaribu namna ingine, mbona usinirudishie tu pesa?
Unamaanisha Shiro nani anajua ya mambo?
Si alikuwa na Shiro hiyo time nikimpigia simu, ndio nikamwambia pia Shiro simu tuongee, ndio nikamwambia Shiro, mbona Geoffrey haelewi, mbona anaanza kunigombanisha na mimi nimepiga tu simu kutaka kujua venye mambo iende. Mi angeniambia ningepiga tu aniambie ni hivyo. Unajua hiyo ujumbe venye nilipata venye ameniambia ama nikurudishie 50 back. Na ndio nikasema wa mtu kuongea hivyo sawa. Nikasema ni sawa basi nirudishie, ni mapema sana ndajipanga kwingine.
Mimi nafikiri kwenye hili hapa Geoffrey ni kweli amekukosea, but hebu mpatie kama mwezi au miezi miwili kuanzia leo utarudi hapa. Unajua why nakwambia hivyo? Nitakupa reason. Reason ya kwanza, haya mambo ya majuu yanakuwa na mambo mengi sana. Process ni ndefu. Unanielewa? Msema kweli mpenzi wa Mungu. Process ni ndefu zaidi na zaidi na zaidi yani. Lakini na Geoffrey pia najua uko hapa. Kama inawezekana, mpatie udemu 50K, wewe unapata pesa kila kukicha. Mpatie shilingi 50,000 yake mmalizane.
Mi
Kwa sababu kama umeanza kumtusi kwenye basi kama ni hivyo upewe pesa yako.
sitaki hata tuendelee. Nishapata na
Kama hutaki mambo ya majuu tena, pewe hiyo pesa.
hivyo ndio nataka, sitaki tuendelee.
Mimi nilijua labda unataka kuendelea na nini?
Na safari.
Niko na njia ingine ndaangalia, ni ile tu nilikuwa nataka anirudishe hiyo pesa venye alisema.
Haya, kuna mwanamke mwingine pia amenitumia hapa.
Ni sawa, na kama atakatalia pia ni sawa.
Kuna mwanamke mwingine hapa anaitwa Lee. Ananiambia Geoffrey ni mwizi, ni tapeli. Amenipatia evidence kwamba pia alimkula pesa na alishindwa kumlipa, na ilikuwa ni safari yake ya majuu ya juzi tu. Huyu Lee ndo amenitumia screenshot. Hebu kaa big screen tuone alipa bei gani. Haya. Geoffrey hii ni pesa ambayo alikula ya huyo Lee. Yuko hapa TikTok, ni msichana. Mtume Muhammad 143 akimwambia safari ya majuu. Demu amekuliwa pesa huyu. Analilia chooni. Analilia chooni majirani. Hata kupanda kwa live hana nguvu. Angalia ni tarehe ngapi, mwezi gani, kila kitu utaona hapo. Yes, 2023. Yes. Ndo alimkula hiyo pesa. Ndo ameniambia huyo amekuwa akidanganya watu, anapeleka majuu, hajaanza leo wala jana. Kwa ina maana kuna watu wengi wako chini ya maji ambao pia wanakulwa pesa kwa njia na kina Nandy hii. Huyo ni Lee, yuko hapa, watu wengi, watu wengi mnamjua. Mpaka alibadilisha majina, amejiita Lee. Anaambia Geoffrey anakula pesa za watu wengi chini ya maji. Haya, tutoke huko. Guys, mfollow account ya majirani hii. Account yetu ya vita kikiumana sometimes. Nani rudi huko? Sasa unatakaje nani? Unatakaje sasa Nandy mpaka sasa?
Mi sitaki tuendelee yani biashara. Niko nataka kama inawezekana anirudishie hizo pesa venye alikuwa amesema, na kama atakataa ni sawa pia, lakini kama kuna uwezo anirudishie juu hiyo pesa ni mi venye naso hiyo pesa sipati kwa rahisi, na ndio nimtumie hiyo pesa. Hadi hiyo siku nilikopa mtu na nikarudisha na faida, hata kama yeye anaona ni kidogo, kwangu ni mingi sana. Unajua sahi sina pesa juu nimetoka juzi kumaliza project, ndio najaribu kuhustle. So niko anirudishe tu pesa yangu hivyo tu, na kama atakata ni sawa, abaki nayo hivyo tu.
Guys, sio poa. Ukiona mwanamke mpaka guys, shida ni ngumu sana. Tuseme tu ukweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Huyu Nandy wote mnamjua 2023 Nandy alikuwa hapa alivyokuwa anapigia makelele. Lakini leo hii anafanya kazi ngumu. Kama wewe ni mwanamke huko hapo unajua kazi ngumu inamaanisha kitu gani, unaelewa. Then ghafla bin vu muibie pesa kama hiyo yote. Sio poa, sio vizuri hata kidogo. Tuko hapa TikTok, ni kweli tunashikilia mtu na mashabiki yake na watu wake. Basi saa zingine muoneane huruma jamani. Mtu kama mtoto kama huyu hapa, pesa imetoka sehemu mbaya. Ghafla bin vu Geoffrey kija na kesho kutwa unaanza kutulia hapa kwa kamera usaidiwe. Haujui kwamba kuna watu ambao pia wanalia machozi kama machozi ambao wanalia Nandy haya ya. Wewe utalia double. Malipo ni hapa duniani. Yoyote ambayo mnafanyiana hapa yatarudi, yawe mazuri au mabaya. Kama uko hapa, najua uko hapa na Sudo Kadama, rudisha pesa ya wenyewe. Unapataga pesa sana tu. Una uwezo wa kurejesha pesa ya msichana. Achana kinalia hawa babu, imeshapita miaka 3 mpaka sasa tangu waibiwe na wametulia zao, hawakuja kupeleka popote. Lakini Nandy ni mtu ambaye anakutana watu tofauti tofauti mpaka apate hiyo pesa. Hiyo ni jasho, ni jasho la mwanamke umekunywa. Si poa. Sasa nimetumia ID hapa, sitaki kuiweka hapa kwa screen.
Mpaka nimepewa ID ambayo ulifeki ya Germany ya kuonyesha wewe ni Mjerumani. Ukaichukua ukamtumia rafiki yako. Rafiki yako akamtumia rafiki yake mwingine. Sasa unaona kwamba mambo ni mengi Geoffrey, unajua utakuja kutafuta matatizo wewe. Can you imagine hiyo ni fraud, si ni fraud, sielewi. Ikipelekwa tu mahali unafikiri inakuwaje? Mbali na hayo yote, wewe lipa pesa za wenyewe, biashara ishie hapo. Hizo mambo za idea zinihusu. Mimi siishi Germany, but ikipelekwa mbele kwa mbele, hiyo ni fraud. Unarudishwa kwenu. Rudisha pesa huyu msichana. Anyway, Nandi
Unajua Geoffrey anaona tu ni kapesa kadogo, ajui pia mimi na hustle ndio nipate hizo pesa. Unajua ni kitu inani kwanza hiyo siku sikuwa na pesa, nikaambia best yangu niko hata ndawekea hiyo chat, niko pesa ndawekea muone. Akaniambia ni sawa, nimepata mtu wa kukopesa lakini anataka na 10 discount. Nikamwambia haina shida. Yaani hata kulipa nililipa na discount juu 7,500. Alafu mtu akuja kufanyia hivyo juu siku anataka kuwa delay, unaona.
Sasa, na Mungu amekuepusha. Si leo umesema ulikuwa umpe 200,000.
Ilikuwa nimtumie. Sasa ni ile venye alianza kunitusi na ndo nilianza kusense kuna kitu haiko sawa. Sasa venye nilimwambia nirudishie, ndio akaniambia hadi wakati atapata client mwingine, hivyo kumaanisha hakuna hata venye anasema atanirudishia, but ni sawa.
Oh, alivyoanza kukutusi.
No,
Watu wa pin number nitakupiga sasa hivi. Yaani pin number mimi kwangu.
ni sawa.
Wewe unaandika pin number nitakupiga bonge moja la pasi ya kichwa. Pin number where? Pesa ibe Geoffrey, pin number apinie kwangu. Muna akili timamu? Nilikuwepo kwenye mambo yao. Pesa amekula kadama, alipe pesa. There is no pin number. Hakuna cha pin number hapa. Andika mpaka upige somersault.
Sasa
Watakuwa wanatapeliwa na hii tabia mmekuwa nayo sana TikTokers hapa. Watu wanakuja wanawaibia, mnaingia sympathy eti pin number. Hii ni responsibility ya nani? Ya huyu Geoffrey, alipe pesa ya wenyewe. Hakuna cha pin number. Unapinisha namba mtu ana 200,000 hapa alikuwa amtumie tena Geoffrey.
kama alikataa kulipa ni
Msaada wangu ni wa kusaidia watu wengine. Ehe, endelea.
kama alikataa kulipa ni sawa, mwachie tu juu. Ndio haina shida, abaki tu nazo.
Maskini.
Mi BOSSKHAN, mi mnajua mi nang'ang'ana sana ndio nipate hizo pesa. Juu saa hii wote niambia utaenda kwa nani uombe pesa akupe mara si kila siku utakuja pa TikTok uombe, kila siku utake kusaidiwa na kila mtu.
Ni ngumu.
Na nilimwamini jua, unajua alikuwa ananipea example, si unaona nimeleta huyu, nimeleta huyu, so unapata umemtrust.
Anyway, Geoffrey, rudisha tu pesa za wenyewe kama upo hapa. Rudisha tu pesa ya huyu msichana. Basi tu. Machozi ya mwanamke huwa.
Hivyo tu ndio nilikuwa na kama atanirudishia ni sawa, ndawaambia amenirudishia, pia ndamshukuru.
Rudisha tu hii pesa basi.
Kama atakataa nayo pia namtakia mazuri, ni sawa.
Guys,
Kama bado niko uhai ndapata pesa, na kama ni Ujerumani, kama ilikuwa nifike ndafika tu.
watu wana watu, guys, anadai pesa yake, mambo ya maisha yake na Uber zake ni biashara zake, zinawahusu nini? Uber ni biashara yake, inahusiana vipi na kudai pesa zake Geoffrey? Sometimes akili zenu ni kama mnaenda chooni bila kutawadha. Anadai pesa zake, anamdai Geoffrey.
Wewe unakuja hapa unasema biashara yake ya Uber. Sasa unataka kuanza kueleza kwamba biashara ya Uber iko hivi, biashara iko hivi. Hiyo ni maisha yake private, inamhusu yeye kivyake vyake. But haki yake apewe, that's it. 50K sio pesa ndogo, ni pesa nyingi tu kwa mtu kama wewe ambaye unahangaika tena unazitoa kwenye
Ati Geoffrey ati ana control Uber gani?
ati nini? Eh?
Hakuna biashara ingine tuko na Geoffrey except hiyo Ken ilikuwa nayo. Hiyo tu. Juu mimi nilikuwa tu natamani sana kwenda huko.
Akupe pesa yake, eti pesa yako, akupe pesa yako. Masaa 24 yuko hapo anacheza magemu. Yuko masaa 24 akifanya nini? Sasa inaonekana hata hiyo nani anyway, nisiongeze maneno zaidi, lakini alipe pesa ya wenyewe basi. Yatoke. Geoffrey, hiyo ni pesa kidogo sana kwako. Lakini sasa dhuluma inikiza siku ya kiyama. Chochote na malipo ni hapa duniani yani. Chochote unachokifanya utakuwa unakigusa, utaishia kulia milele yani. Nandy ndo huyu hapa. Unajua biashara yake, sio kwamba haujui. Tuseme tu ukweli. Unajua kazi Nandy anayoifanya, unajua vizuri tu. Na unajua hiyo pesa ambayo umekula imetoka wapi. Hiyo ni pesa ya laana. Mtoto amejikusanya pesa aende majuu, unamdanganya ni shilingi 500,000. 500 Kenya shillings kwenda majuu. Alafu unakuja unamwandikia pale chini eti next ni visa. Yaani baada ya kukupa pesa tu kidogo unaandika eti next ni visa, kana kwamba unafanya kazi ya immigration. Unajua hii kesi ikiingiliwa zaidi hapo utapata matatizo wewe. Eti next ni visa. Hata wewe Nandy pia nikuulize na wewe. Hizo pesa zilizomtoa kijana nani Kenya kumpeleka Germany, Geoffrey alikopa mwanamke mwingine kutoka Saudia. Sasa alikuja hapa kulia mpaka leo hajapata pesa yake. Wewe pia ukutumia akili.
Sasa unajua mimi nilikuwa naona ule kijana yeye ashaenda na ameletwa na huyo.
Tuelewane tena.
So mi shida ya kulipa hiyo pesa alikuwa anataka, sikuwa na shida. Nilikuwa tu nataka anichukue. Sasa unajua nilikuwa naona ule kijana ninaamini, unaona?
Geoffrey alipagi madeni. Hata huyo kijana ambaye anakuambia amemleta alitumia pesa ya mwanamke ambaye anafanya kazi ya kuosha masufuria, alijikopesha 150K. Mpaka leo ninavyozungumza hajawahi lipata shilingi 5. Kwa nini hizi chai zinakuja siku zote tuzisikilize, lakini mnajifunza nini? BK Geoffrey na kutusi. Siwezi, acha nitusi, mimi niko zangu Ramadhani, sina muda. Sina muda, mimi situkane mtu, mwambie nitukane mpaka atukane. I don't care, but alipe pesa wenyewe, sio vizuri. Huyu ni mwanamke ambaye anafanya mambo yake. Mwanamke ambaye anavua nguo jasho linamtoka. Tuambizane tu ukweli guys. Sitaki kuongea zaidi. Jasho linamtoka ili apate hiyo pesa. Jasho la kwapa, jasho la kichwa na sehemu za siri. Leo unakula pesa yake na bado uko hapo eti tunamshukuru Mungu. Uko majuu unaishi maisha yako mazuri. Tuambizane ukweli. Nandy,
Yeah.
mimi nisiongee mengi zaidi. As long as mimi nimetumia sauti yangu kufikisha ujumbe kwa watu. Kama kuna mwingine ako chini ya maji akijua kwamba atapelekwa majuu na Geoffrey, unaibiwa. Mimi wacha nitusi, sina huo muda. Mimi kwanza nipo kwenye swaumu, nafunga, niko busy kabisa. Yaani kama we ni adui yangu, hii ni opportunity nzuri ya kunikanyaga sababu sina uwezo wa kukujibu. So Nandy, wewe kaa chini muombe Mungu, sababu Mungu pia ni Mungu wa wajane, Mungu wa malaya, Mungu wa mayatima. Mungu hajawahi kulala. Tuambizane tu ukweli. Mungu hajawahi sinzia. Kaa chini mwambie Mungu, hii ilikuwa ni jasho yangu. Nimeacha familia yangu 1 2 3. Wanapitia magumu, lakini huyu ambaye unajua amejua amefanikiwa, leo hii amekula pesa yangu, mshtakie Mungu.
Mi sina shida. Ni venye tu alikuwa amesema atanirudishia alafu baadaye anaruka.
Ati ni sawa, ndamwachia. Akinirudishia ni sawa, akikataa pia
Nimeona kuna wanawake wa Germany ambao wamesema atakusaidia.
Mi sitaki, yani ile tu venye unaona venye hiyo roho alikuwa amesema nitakupea ni sawa, akisema sikupei, mimi sikuwa na bad intention kwake. Mi mwenyewe hata nilimwahidi mwenyewe, si nilikuwa naenda na mgift, kumaanisha sikuwa na ubaya kwake, hata nilimwahidi ndamgift pia. Sa kama yeye ndo alikuwa na mipango mbaya, sawa tu, Mungu atanilipa, na kama ilikuwa niende huko, labda wakati ijafika, ikifika nitaenda.
Umeshatapeliwa. Mimi niseme tu pole sana. Pole sana, just hiyo tu. Pole sana na Mungu ni mweza juu ya kila kitu.
Sawa.
Mimi najua haki ya mtu haipotei yani. Haki ya mtu, jasho la mtu aliliwi. Pesa yako utapata. Na this time around watashindwa kukuataki wewe ambao unadai pesa yako au unaitisha pesa yako, watakuja kunitusi mimi yani. Mimi siku hizi I don't care, mimi sijali as long as hii ujumbe imefikia watu wengine ambao wako chini ya maji wakijua Geoffrey anapeleka majuu, hakuna cha majuu chochote kile yani. Hakuna majuu, mnaibiwa. Hata ule demu ambao uko Gulf alimkopesha, alimpa 150K ya kumleta huyu kijana, hajailipa mpaka leo. Ya nani ndio hiyo hapo imeenda. Wewe nayo unakuwa na wazungu wengi hapo. Si unaona na wazungu tofauti tofauti. Kwa nini usidili na wao ndio wakakupeleka?
Mimi unajua BOSSKHAN ni kama mnijui, lakini watu wenye wako huku Mombasa na wenye tuko karibu wananijua. Venye mnanijua si venye niko. Najua watu wengi wanadhania mimi niko huku najiuza nini. Hata watu wenye wako karibu wanaweza sema. Mi by day tangu nitoke nyumbani mi nakuanga na mtu mmoja hadi wa leo na tunaishi pamoja. Mi si ati nalala huku nini, yani ile pesa kidogo napewanga kama pocket money nini, juu huyu ni mtu wangu, tumekaa na yeye sahii ni miaka 2 na ndio najaribingi kusanya nifanye kitu, lakini venye watu wanajua ati naenda nalala na huyu nini, si hivyo.
No, ni kwa sababu wewe mwenyewe kwa mdomo wako before uliwahi kutuambia hivyo.
Yani si watu walikuwa wananitusi hivyo. Mie like napenda tu venye TikTok unawapea ile kitu anapenda kusikia, unaona. Lakini watu wenye mademu wenye wako karibu na mimi wanaweza sema wengi wenye lakini sasa mi nakuanga na mtu mmoja na tumekuwa naye tangu siku tupatane hadi wa leo.
Pole sana. Sasa wewe ndio sasa ungeondoka umwache, si akufanyia mipango wewe ndio.
Hapana, mwenye haiwezekani sasa, haiwezekani juu ya mambo mingi kenye sisi wenyewe tulikaa chini tukaongea, lakini mi nikipata njia ya kwenda ni sawa, yeye ana shida, lakini kama niko na tuko sawa tutaishi juu pia yeye anaishi huku Afrika.
Ndio turudisha pesa wenyewe before niendelee na mambo mengine, na hiyo nani nimemaliza. Mimi atakayenitukana atajua mwenyewe, I don't care, but as long as message imefikia watu wengi ambao pia itawasaidia, kuweni makini huko nje. Hao ambao mnaita watu ambao wanajulikana pia ni wezi, ni matapeli, pesa yako urudishiwe. Na akishindwa kukulipa pesa yako, Mungu hachagui, sisi wote ni wa kwake. Haijalishi umeipata hiyo pesa kwa njia gani. Geoffrey hawezi kukaa kwa amani. Sipita kiwe ndio huyu hapa. Marehemu Seliacha akisema kwamba marehemu nani ule Nelson alisema hatawahi Peter hatawahi kuishi kwa amani kwa hii mitandao, kwa hii nani, kwa hii dunia mpaka alipe pesa. Peter alikataa kulipa pesa. Ndio hayo mengine anamzunguka mara kwa mara. Hatuelewi ukweli ni upi. Unaelewa? So deni ya mtu haipotei. Haipotei. So Nandy, I'm so sorry. Nilikuramba, but before uanze ufanye mambo yote, ulitakiwa utafute watu wa karibu pia uwaulize. Wakupe idea. Usijipeleke tu na uogope mtu anakuambia ufanye siri, ufanye siri, fanya siri usiambie watu. Uogope hiyo kitu yani.
Sasa si hiyo siri ndio hiyo siku anataka kuambia mtu. Nilitaka tu mnione kama nimefika huko, niwafanye kuwapiga bongo la surprise.
Basi
Sasa ndio mimi imenipiga.
Ndio hiyo sasa. Ogopa sana watu wanakuambia ufanye siri. Fanya siri, usiambie watu wa surprise. Ogopa. Kuna kitu anaficha, anataka kukuibia huyo.
We, nikwambie nilikuwa nimejipanga poskani. Kwati imebaki nasema niende kwa Noel Noel ninunue tu samaki. Nilikuwa nimejipanga nimenunua hadi mabagi.
Na nikuulize.
Yani kwa tu nimesema nikitoka
Unanunua mabagi na hujaenda embassy.
si nilikuwa nishaona uoni, niliambiwa next ni visa, sana najua tu imeivana. Sasa nilikuwa nasema nikitoka tu huku naenda home, unajua sijaienda home, niende nione familia yangu. Nikitoka tu huko he Ujerumani.
Ila Kadama ni mwizi jamani. Eti next ni
Ah,
ati next ni visa. Haki immigration ya TikTok itanimaliza. Na uliposikia next ni visa ukachangamka. Leo ulikuwa umemletea 200,000.
mimi nilikuwa nimejipanga nayo, nilikuwa nimesema tu mtaniona naingia TikTok kwa snow live.
Sasa na hii 200,000 ambayo hii 200K ambayo ulitakiwa kumpa leo ingekuwaje pia ingeliwa?
Hey, ingeliwa tu hivyo, so ni Mungu tu alinionyesha ghafla.
Wa?
Hiyo ingeliwa tu hivyo pia. Anyway, by then ni funny but tena ni uchungu. Yaani na feel tu uchungu juu amenidanganya. Yaani nilikuwa na hiyo expectation high, unaona? Mi nikwambie nilikuwa nimeingia hadi huko dating site, nimetafuta wazungu, najua tu naongea nao, nikifika huko najua place ya kuingia. Ah, nilikuwa nimejipanga.
Okay. Haya ndio umepangulika sasa, ulijipanga ukakupangua.
Ni hivyo sasa.
Don't trust anybody. Hii dunia imebadilika sana. Haya, bado.
Kweli hakuna hata ule mwenye unasema ni mzuri. Mi by then kuna tu marafiki wa karibu nilishare na wengine walikuwa against, but sasa mi nilikuwa ninakatalia.
Ndo kimekuramba sasa. We muombe Mungu tu, mwambie Mungu, hii pesa ilikuwa ni jasho langu, pesa yangu lazima irudi kivyovyote vile. Wewe ndio unajua namna nitakavyoipata. Unajua ni si rahisi ingie mikononi mwako, lakini Mungu akatumia fimbo au karma ya hiyo pesa yako mpaka Geoffrey akakaa akainua mikono juu. Ndivyo inavyokuwaga yani. Mungu atafungua njia nyingine ya wewe kwenda.
Hey, ikifika wakati itafika, hakuna kitu itazuia, so ijafika wakati.
Ila Kadama, eti next ni visa. Can you imagine ulivyoiandika hiyo?
Mia aliniambia hadi congratulations.
Hebu niwekee message vizuri before uondoke. Nataka kupandisha Bansi hapa. Nina kikao na Bansi. Niitieni Bansi na mali safi. Hebu nione congratulations ukiambiwa. Hakika Kadama wewe ni international kweli. Ah, immigration. Iko wapi sasa? Hii ni nini tena mliandikiana hapa?
Sijui kama iko hapa ama iko kwa ile ingine. Tena iko kwa ile ingine.
Uliambiwa au mimi ndo au ni au hii ni yangu ndo unajua hii box yangu ndio ndogo. Yaani nimeifanya.
I think hiyo boxing basi iko tu hapo before the next. Sijui kama ni hii.
Ngoja. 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 Natafuta namna ya kupanua.
Iko hapa juu.
M ala eti congratulations, keep it up. Akaenda 100, akaeka 100% na mkono namna hii kama mkata kitumbua. Next ni visa. Akakupigia simu hapo anadai balance. Simu ikaita shir, ndo huyo hapo Kadama anatuma hatmi. Kadama si uje mmalize na huyu demu. Huyu amefika. Haya, amekuja.
Kwa nini mnapenda kudanganya ukai? Watu nawasaidia vile mnapenda kudanganya. Si no, hapo wacha nikwambie vile anafunika.
Nataka mzungumze vizuri na huyu demu.
Wacha tuongee na yeye.
Hiyo congratulations nawaambia hakuwa na part ile nini ya Ya kutolewa vidole inaitwa aje? Good conduct. Akaenda akaipata, nikamwambia congratulations. Kwani nani unadanganya? Sipendi kudanganya, sipendi watu waongo.
Mi nimeweka screenshot, nimedanganya nini?
Hapana, si nilikuambia kabisa, nikuambia mpaka ulichukua siku gani? Don't lie people.
Wamesoma hapo congratulations.
Ni vile niko kwa train.
Si ni wewe uliandika congratulations.
Mi sipendi vitu ya uongo.
Sasa wamesoma hizo screenshot.
Na hiyo jina umeniharibia. Walai nikurudishia mamangu aliye kaburini.
Sijakuharibia jina Geoffrey, nilikupigia simu.
Thank you.
Mimi wacha sasa nikwambie Geoffrey, haukuwa umejua.
Hiyo ujinga yako peleka huko.
Unaona ulinitumia audio nikakujibu na text.
Sasa wacha nikuulize, akili yako sio smart. Nilikuambia congratulations, umeenda kupata documents. Sense kwa nitaitikana. You are lying. Go lie people stupid.
Lakini Geoffrey,
Mi nitabaki kuwa celebrity, nothing else.
no, Geoffrey subiri kidogo.
Piga nduru, piga nduru, piga huko muniharibie jina, nothing else.
Geoffrey, acha nikwambie, unaona sasa jina gani nimekuharibia?
I know who I am. Walai Bosskhan, wacha nikwambie, hiyo 50K, hiyo
Unaona ulinitumia ujumbe.
Lipa, mlipe pesa yake Geoffrey.
50K nikumrudishia, labda ndio na mamangu. Thank you.
Si nimekwambia mi sina shida, we chukua.
Simulipi huyu msichana muongo.
Mi ati
Mlipe pesa yake.
So what?
unaona ule Mungu mwenye alinibariki akanipea hizo, bado ndiye atanipea.
Si hata wewe umelipia mzungu, si umenunua gari mbili? Gari mbili si ni za mzungu, si umemwibia?
Bora kitu ya maana uwai.
Kumdanganya umbwa hii, mimi nikupembeleza.
Unaona hii machozi namwaga hii machozi nalia, aujui nilifanya nini ikapata
Unamwaga na gari mbili ziko kwa barabara, umbwa hii. Gari
Ni za kwake
hizo pesa.
na control unatolewa.
Geoffrey. Gari ni za kwake.
Unatolewa kwa Uber.
Venye unaikatalia ichukue, usinilipe, uweke enda ukamalize sina shida.
Unatolewa kwa Uber. BOSSKHAN, mark my words, anatolewa kwa Uber saa hii. Wote nipige berini. Naandika barua zozote, huyu anatolewa kwa Uber. Boli za Mombasa zote zinatoa
Unaona venye
Uber si ni gari zake.
nani? Mark my words.
umesema unipe, we mwenyewe ndio ulisema
Anaweka outside.
Mlipe pesa
utanirudishia
Umbwa hii.
yake tu basi aishe.
pesa.
Si mimi ndio nilikuweka kwa Uber, umbwa hii.
Mimi hata sikuwa na ubaya, sikuwa na ubaya
We mlipe pesa yake ama mambo
Gari ni zako,
na wewe. Mi hata
myamalize Geoffrey.
umbwa hii.
ilikuwa nikupea pesa zingine.
Utalia mpaka utoe mkundu nje.
Ni sawa, ni sawa.
Takataka umbwa hii. Unaongea na prince.
Mimi nikikupea pesa sikuwa na bad intentions kwako.
Prince mwenye ni BOSSKHAN, wote nikwambie kitu inaendelea hapa. Unaona ule tali mwenye nileta majuu.
Mara ngapi umeniona kwa gift ya kwa life yako nimeanza kukaa
Huyo tali nileta majuu hata kama nikishukishwa.
Ngoja,
gifter wako,
Ndio wanang'ang'ana nani?
nipeni mic.
kumaanisha nilikuwa na uzuri.
Wait, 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 wait.
Unaona,
Takataka hii attention seeker.
Ngoja nimekumute. Nimekumute. Geoffrey pia nimekumute.
Takataka. What?
Nimewamute nyinyi wawili.
No, nisikie simu
hata nitusi venye atanitusi.
We. Sina kumute, simsubiri niongee kuma. Astaghfirullah alazim.
Ai, kwani sina platform? Are you stupid?
Kama unayo si uende sasa, Geoffrey, simlipe pesa yake udemu yaishe.
Are you? Nimulipe na mkundu. Mark my words. Thank you. Go and.
Emshuka hapa. Nenda kanitukane huko. Lipa pesa yake huyu. Na hii the way mnamzoesha mtu anajifanya namna hii hapa. Eti ghafla ataenda kumgombanisha eti na mume wake eti ana magari mawili. Si ni maisha yake? Ni maisha ya udem. Hizo gari ni za kwake. Lakini ukie tu ghafla na kuanza kumthreat namna hii hapa, mwisho wa siku utaki kumlipa pesa yake, sio poa. Tuambizane tu ukweli. Eti in the name of content.
Ati anasema nini? Hata sikuwa nasikia, nilikuwa naongea ati mimi na mzee wangu magari.
Amekuambia kwamba eti nawe pia eti kama yeye amekuibia kama hivyo 50K, eti nawe ulifanya mambo yote ukamwibia mzungu kanunua gari mbili barabarani.
Nikamwibia mzungu, unajua bika ndaleta mzungu wangu tuko naye tunaishi naye, nimleta hapa kama hakuna kitu anajua. Hata hiyo maneno ati nilimuibia mzungu kwani jeez, mimi nikaibia Geoffrey mzungu?
Usilete maisha yako au ni mengine, wewe unadai pesa yako au udai mambo yako ya chini ya maji.
No, it's like huyu mzungu si mumemjua tangu kitambo, mlim screenshot hapa TikTok, mlim screenshot last year. Birthday yake ni huyo tu niko naye, mimi sijai kuwa na mtu mwingine na hakuna kitu ajui. Sasa ni nini namuuma?
Anyway, Geoffrey.
Ati nikamuibia mzungu, mzungu mgani ako naye mtu anaweza iba?
So maneno yako ya mwisho ni yapi? Kwa sababu nataka kufocus mambo mengine.
Yaani nasikia tu anajaribu kuniweka painful.
Nani umeibiwa? Geoffrey amekuibia pesa. Hiyo 50K ni pesa nyingi sana. Na umshukuru Mungu ambaye amekushikilia. Ulikuwa umpatie 200K leo, ungelia yani leo ungelia, yani ungelia yako yote. Sababu ulipoenda kumpigia Geoffrey leo akajua unakuja kudai ile pesa. Kumbe unamletea pesa nyingine. Ndio hivyo tena, pole sana. Pole, ndio hivyo, ndio dunia.
Mi unajua si kwa iko na bad intention, unaona? Si kwa iko ubaya. Mi hata venye alinipigianga, wacha sasa nikwambie, mi hata ananipigianga simu ananiambia, unaona maneno venye iko online, Kuja mwenye support. Mimi BK, acha nikwambie, mimi mwenyewe nilikuwa na recharge, nikaenda kugift, nikaka gift yake, unaona hadi sasa nimefika level sijui 23. Yaani sikuwa na ubaya kwake, nilikuwa nataka kuonyesha ile upendo.
Hakuna upendo kwa hii TikTok, watu wengi wanafanya mambo ya ajabu sana. Wewe unamfanyia upendo mtu ambaye anakuambia hakulipi mpaka uingize sehemu za siri. Ndio hivyo tena. Wa kumsaidia udemu mjitokeze mwende mjue namna ya kumuongelesha chini ya maji.
Alafu anasema nilimnyang'anya mzungu surely.
Amesema kwamba na wewe pia ulimuibia mzungu ukapata magari mawili na yeye pia amekuibia.
Sasa hizi magari nimenunuliwa hata vitu zingine ni ya kuchekeza. Mzungu
Tunajua mambo ya magari hata before huja.
mimi nikianza kujua
Hebu achana hizo maneno. Geoffrey akisha ndivyo alivyo. Leo mimi najua ataenda kunifungulia live.
oh, hivyo magari zangu ndo inamuuma. Asijali, bado baraka zinafunguliwa na bado baraka zinakuja mingi.
Exactly. Amen. Haya. Amerudi. Amerudi before. Jamani, haya mambo ni mengi, too much information.
Geoffrey, nilikuibia mzungu mgani?
Yeah, but stop.
Wa
You are not
But why you hate
chekesha.
allowing me to. You are not allowed here.
me like this?
All the people hear you. Why are you
Nikwambie
That's why I came
screaming the whole
Geoffrey, bado
here to
time?
Anashauti, subiri,
nitabarikiwa. Unaona hii
You are
subiri.
TikTok,
screaming the whole time on the people.
Anapigwa vita kwa treni.
It's not necessary. And don't pull the racism card. If you don't know how to act in the public, okay? And where's your ticket?
I have it control.
You have your ticket?
Malipo ndo haya yameanza. Amekamatwa.
Mungu wangu halali.
Nani anampigia? Nani anatukosesha chai? Geoffrey umepanda mpaka treni hauna tiketi. Ameshauti mpaka kwenye treni amesimamishwa. Haya mambo ni mengi. Nataka mmalizane na kikao na mali safi before tumalizane nyi wawili hapa.
Yes, BOSSKHAN.
Hii TikTok ina maneno. Anyway, Nandi, subiri. Geoffrey tulikuwa tunapata chai ya treni huku. Geoffrey amepigiwa simu na rafiki yake kwamba tulikuwa tunasikiza kila kinachoendelea. Amekabwa. Ameingia kwa treni ana pesa na anapiga makelele, so hatujui kinachoendelea chini ya maji. So tusubiri. Na kikao na mali safi hapa. Sasa sijui ni washushe ni mufocus. Hawezi kukulipa pesa yako huyu.
Sitaki hata nilipe. Mi ndapata mingi. Huyu ni mtu mwenye ako very jealous juu. Tell me why anadanganya ati nimemwibia mzungu nikanunua magari mbili. Kumaanisha ni mtu tu ako na wivu zake. PS very jealous juu.
Anyway, so naomba sasa niwashushe Kadama namshusha na wewe pia kwa sababu ushajua hakulipi.
Sawa, mbaki poa.
Au labda nikuache mpaka akianguka ndo nikushushe sababu ameingia kikombe. Maybe amepanda kukuambia kitu, I don't know. Ngoja nimshushe.
Basi kanacha nikwambie,
Yeah.
Oh, alikuwa amerudi.
alikuwa amerudi umemwangusha.
Oh no. Kadama uko wapi? Na si ukipigwa ngoto kwenye na sio ukipigwa.